Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Muhanyi Lara ndi imbere zawe wo kuvuga mukwa muhanyi.
Moja kwa moja kutoka Oslo, Norway, mimi ni MC Matias Yes. Hapa tupo maeneo ya Drøbak. Na siko peke yangu, niko na mwimbaji mmoja ambaye ataenda kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina mimi naitwa Matias na hii ni Swahili Gospel TV kutoka Oslo, Norway. Labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependelea kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Liliane Neema, nami naishi Netherlands, Holland, na nimekuja hapa Norway kutembelea familia yangu.
Hivi Holland unaishi sehemu gani? Rotterdam ama Amsterdam ama Leeuwarden?
Naishi Tilburg, iko kwa North Brabant.
Ni mbali na wapi kule wanaita Fritsnes?
Ni karibu na Rotterdam. Ni katikati ya Rotterdam na Breda.
Asante sana. Labda watazamaji wangependa kujua vipi ulikuwa unazindua album hapa Norway ama ulikuwa na shughuli gani hapa, kwa sababu umeimba leo?
Ndiyo, nimeimba lakini sikuja kuzindua album, lakini nimekuja kuimba kwa familia yangu, tuko kwa family. Naimba siku ya leo ni siku ya birthday, sikukuu ya kuzaliwa ya shemeji yangu, my brother in law, na ni kama baba yetu. Yeah, ndo ilibidi niimbe kufurahia, kuonyesha furaha yetu na shukurani kwa Mungu pia.
Lakini mapokezi yalikuwaje kwa watu ambao umewaimbia? Kwa sababu uliperform vizuri na watu walikubali, japokuwa uliimba lugha tofauti na uimbaji wako ulikuwaje kwa performance yako ulivyoiona na watu walivyopokea?
Mimi kwangu naona wako sawa, wamefurahia na ninaamini ya kuwa kuna mmoja mwenye Mungu pia amezungumzia siku ya leo. Yeah, niliimba kwa lugha tofauti, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili pia kuna nyimbo zingine. Ni hivyo.
Wazidi kubarikiwa sana. Labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependa kukufahamu pia, na neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakutazama.
Kwa mashabiki wangu wote, asante sana na muzidi kusimama na mimi kwa kutazama nyimbo zangu, kuzisikiliza, kujiabone, subscribe kwa YouTube channel yangu Liliane Neema, Liliane Neema kwa YouTube, Instagram, jina ni moja haibadiliki, na TikTok pia. Wale watu wa TikTok huko pia ni Liliane Neema. Asante sana.
Ubarikiwa. Nakushukuru tena mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Mimi ni Matias Yese na nilikuwa na Lilian Neema Olfa kutoka Netherlands. Kama mlivyomsikiliza, endelea kumfuatilia na mtapata kubarikiwa. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.